Kuja Kilifi na baadaye itaenda mpaka Malindi, inapanuliwa na inaendelea. Pia kuna watu waliniambia kuna mahali inaitwa Matano Mane. Ndugu yangu Bishop Kakite unakumbuka? Katite unamkumbuka? Pia hapo Matano Mane ndio nimesema pia tunataka tuiunganishe barabara kutoka Kakanjuni iende hapo Matano Mane na iende Baolala. Nimeambiwa sijui kuna bao inalala mahali fulani. Hiyo pia kandarasi tutengeneza. Yes.
Nimetoka Nairobi.
Asante sana. Huyo kijana hana shida. Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze. So huyo kijana wachana yeye, nitamshughulikia baadaye. Huyo ni kijana mzuri, yeye anatafuta pia bahati yake. Bamba hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! So mimi nataka PS wangu Bwana Mbugua yuko hapa. Haya mambo nimesema Bwana PS wa barabara, hiyo barabara ya kutoka Kakanjuni kwenda Matano Mane kwenda Baolala umeweka kandarasi, nataka uikamilishe. Na nimefanya hivyo, sio hii Kilifi peke yake, nimefanya hivyo hii pwani mzima, ikiwa ni mpango ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo ya taifa letu. Mimi nimemsikiza sana yule Samson Kenga. Amesema mambo ambayo mlikubaliana kama jamii ya hapa Kinagoni. Kinagoni sio? Mnagoni. Hapa Mnagoni. Na mambo yake nitayajibu kidogo baadaye. Ningependa vile vile kusema kwa maneno ya stima, ni kweli watu wengi wamengojea stima miaka nyingi, na hii sehemu kidogo ilibaki nyuma kwa mambo ya usambazaji wa stima. Na nimemweleza huyu Mheshimiwa Opiyo Wandayi, waziri wa mambo ya kawi, kwamba tufanye kitu inaitwa affirmative action. Ndio pwani hii tumeongeza pesa ya stima.